Tumefikia katika kipindi cha 4 kwa upande wa wokovu katika Uislamu. Tulianza na imani sahihi, tukaenda matendo, tukaenda toba au kutubu, na leo tutakwenda kuangalia majaliwa au kadar kama inavyoitwa katika Uislamu. Majaliwa maana yake ni kwamba yote yamepangwa na Mungu na mwanadamu hana kauli au maamuzi juu ya matendo au maisha yake. Ni kwamba kila kitu kimepangwa, unazaliwa, unaingia katika mpango, kila jambo utakalolifanya, kila neno utakalolitamka, kila kitu utakalo ki-experience katika maisha yako yameshapangwa tangu awali. Mungu ameshapanga. Kwa hiyo wewe unafuata tu jinsi alivyopanga. Quran inasema kwamba kila jambo linafanyika kwa maamuzi au mapenzi ya Allah. Kirefu chake ni kwamba hata mtu kuokolewa au kuangamia inatokana na mapenzi ya Allah. Soma Qurani 3 na mstari wa 145, 6:59, 7:188 au 9:51. Qurani inasema kwamba Mungu amewapangia watu fulani kwenda jehanamu na wengine paradiso. Qurani 11:34, 4:88, 5:41, 39:23 na 37, yani mstari wa 33 na 23 na 37. Allah anamuongoza anayeamua kwenye njia halisi. Qurani 2:272, 7:178, 14:4 na 76 na mstari wa 31. Allah anaamua nani asamehewe na nani aadhibiwe. Yeye ni mwenye mamlaka yote. Qurani sura ya 2 na 282, 4, sura ya 5, 18 na pia mstari wa 40 na sura ya 39 na mstari wa 38. Na tukisoma katika Qurani 7 na 179 inasema hivi: na tumeiumba jehanamu majini wengi, tumeiumbia jehanamu majini wengi na watu. Ni kwamba tayari imeshaumbwa. Jehanamu imeshawekewa tayari kwa wale ambayo watakwenda na wameshapangiwa. Tukisoma sehemu nyingine katika Qurani 74 na mstari wa 55 mpaka 56 inasema hivi: basi anayetaka atakumbuka, na hawatakumbuka isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Uchamungu ni kwake yeye na msamaha ni wake yeye. Kwa hiyo kama Allah hataki, hakuna msaada. Kwa yule miongoni mwenu anayetaka kwenda sawa, wala ninyi hamtataka isipokuwa atake Mwenyezi Mungu. Qurani 81 na mstari wa 28 hadi mwanzo wa 29. Allah pia anatupangia kama tutaamini au kama hatutaamini. Tunaweza tukasoma katika Qurani sura ya 10 mstari wa 99 hadi 100 au 58 na mstari wa 22. Lakini ingawa Mungu ametupangia wapi pa kwenda, bado sisi tunawajibika. Na Mwenyezi Mungu angelitaka, kwa yakini angelikufanyeni umma mmoja, lakini anamwachia kupotea anayemtaka na anamuongoa amtakaye. Na hakika mtaulizwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Okay, ngoja turudie hiyo tena. Okay. Na Mwenyezi Mungu angalitaka, kwa yakini angelikufanyeni umma mmoja, lakini anamwachia kupotea anayemtaka na anamuongoa amtakaye. Na hakika mtaulizwa kwa yale mliyokuwa mkiyafanya. Kwa hiyo kwanza anakupangia utakapokwenda, Lakini bado atakuuliza juu ya yale uliyoyafanya ambaye yeye mwenyewe alikupangia. Qurani 16 na mstari wa 93. Mawazo kidogo juu ya majaliwa katika Qurani. Qurani inafundisha kwamba tumepangiwa na pia kwamba tunaweza kujipangia tukifuata taratibu zilizowekwa ndani ya Qurani. Kwa hiyo hapa kuna aina fulani ya upinzani. Mara tunaweza tukajipangia, mara hatuwezi. Mara tunaweza kujiokoa, mara hatuwezi. Hakuna atakayejua lipi sawa, maana mafundisho yote yanapingana, unayakuta kama maneno ya Allah. Kwa hiyo ni kama kuna mafundisho yanayoelekea hivi, yanayoelekea hivi, na yote ni kama vile katika mafundisho yake ni ya kiuhakika. Na unapokuwa na uhakika mbili ambayo yanapingana, tunasema kuna upinzani, na wewe mwenyewe utabaki unashangaa tu ni lipi ambayo ni sawa zaidi. Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu amepangiwa na hana la kuongezea mwenyewe. Kama umepangiwa jehanamu, ndiko unakokwenda, na kama umepangiwa paradiso, hivyo hivyo ndiko unakokwenda. Matendo utakayoyafanya utayafanya kwa sababu umepangiwa kuyafanya. Unaweza ukadhani kwamba unaamua, lakini msingi Allah amekupangia. Kwa hiyo wewe unaweza kusema mimi nimeamua kufanya hivi, lakini unafikiri hivi kwa sababu Mungu amekupangia kufikiri hivi. Kuna wazo lingine ambayo pia lipo ni kwamba Allah amewapangia njia na watu wanaamua kuchagua. Kwa hiyo upangiaji wa Allah ni kwamba amepanga namna ya kufanya, halafu wewe mwenyewe unapanga. Kwa hiyo kuna sehemu ya Allah na kuna sehemu yako. Kwa hiyo kutokana na uchaguzi wako unaishia pale unakokwenda. Tatizo kama nilivyosema ni kwamba Qurani inafundisha misimamo miwili ambayo hayapatani, na hiyo inaleta mashaka kwa muumini wa imani hiyo. Huwezi ukajua kwa uhakika. Nafikiri hakuna jibu kamili mpaka siku ya hukumu kwa anayemfuata Allah na mtume wake. Huwezi ukajua kwa uhakika utaishia wapi. Tutakwenda kulinganisha imani ya Kikristo na Kiislamu katika maswali hayo pia, na hapo tutaangalia zote kwa pamoja, na hapo utaona kuna tofauti katika mambo kama hayo. Imebakia kipindi kimoja sasa, na ni mawazo ya kuhitimisha. Ni mawazo yangu ambayo nimeyapata wakati nimepitia hayo mambo, na hiyo ni kipindi itakayofuata. Kwa hiyo usikose kunifuata mpaka hapo, na ninashukuru kwa vile umenifuata mpaka mwisho wa kipindi hiki, na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.